Ligi kuu ya NBC imeendelea jana na tumeshuhudia mchezo mkubwa wa ligi kuu hii ya NBC. Jana ilikuwa ni Young Africans Sports Club dhidi ya Tabora United. Baada ya mchezo ule kutamatika dakika 90, tumeshuhudia Young Africa akipoteza kichapo cha mabao 3-1. Ni ushindi ambao kwa Tabora ni surprise, lakini kwa Young Africa ni surprise pia. Pengine hakuna mtu ambaye alitegemea kama Yanga angeweza kupoteza mabao mengi kiasi hicho katika mchezo ambao Yanga yupo nyumbani, kwa sababu pengine watu waangalia historia. Tabora alikuja Dar es Salaam hapa akapigwa kichapo ama akafunga mabao 3-0 dhidi ya Mnyama, na anakuja hii leo ama hapo jana na yeye anamfunga Yanga Afrika ambaye ni mtani wa yule ambaye alipata ushindi wa bao 3-0 tena katika uwanja wa nyumbani Azam Complex Chamazi. Baada ya dakika 90 kila mmoja akawa anazungumza ya kwake, kila mmoja akawa anatoa maoni yake. Wapo ambao walikuwa wanaamini mchezo wa jana ulikuwa ni makosa binafsi. Wapo ambao walikuwa wanaamini mchezo wa jana basi ilikuwa tu ni bahati mbaya imetokea. Kuna ambao wanaamini kwamba jana Yanga alistahili kufungwa kwa vile ambavyo plani yao ya uchezaji ilikuwa. Kila mmoja akazungumza ya kwake baada ya mchezo ule. Lakini kwa upande wa watani wa jadi kwa maana ya Simba, nao wakawa na tambo mbalimbali, na ndio maana hivi sasa ukiangalia nyuma yangu hapa kuna umati mkubwa wa watu. Hapa ni stesheni Dar es Salaam. Hapa wanapatikana watu ambao wanaizungumza kandanda ama wanalizungumza soka kila kukicha. Ukija hapo unakutana na watu maarufu. Wapo kina Kisugu, kina Mzee Saidi, wapo mashabiki wa Yanga kina Dodi, wote utawakuta hapa. Wapo mashabiki ambao kila kukicha wao wako hapa wanazungumza soka. Lakini hii leo bila ya shaka wameiona posti ya msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Yeye aliposti mara baada ya mechi ile kutamatika na akasema hivi: wana Simba, kesho tukutane hapa Posta Stesheni ili tuweze kusoma na kusimulia msimamo wa ligi kuu ya NBC, lakini pia waweze kuangalia magoli ya Simba, lakini pia waweze kuangalia magoli ya Tabora United, lakini kama haitoshi waweze kuangalia magazeti ya leo yameandikwa vitu gani. Lakini pia akawaambia watu hii leo waje na vitumbua, waje na chapati, lakini kuhusu asali, kuhusu kitu cha kunywea ama kitu cha kusindikizia hivyo vitumbua na asali, I mean vitumbua na chapati ni asali, na hiyo asali atakuja nayo Ahmed Ally. Hapa karibia wote wanamsubiri Ahmed Ally hivi sasa ili aweze kuja hapa na kutia maneno. Yeye atasema nini baada ya kufika hapa ni jambo la kusubiri na kuona. Naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Hivi sasa nipo hapa Posta Station kukuletea kile ambacho kinaendelea hivi sasa na kile ambacho kitajiri baada ya hivi sasa, kwa sababu Ahmed Ally atakuwa hapa muda si mrefu kutoka hivi sasa na atakuja kuzungumza na mashabiki ambao wapo hapa Posta mara baada ya kutokea kilichotokea hapo jana katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kusema kwake kwamba atakuja kuangalia magoli ya Tabora United, basi ameitazama mechi ya Yanga na Tabora na ameona kilichotokea na pengine amefurahishwa kwa sababu hivi sasa amemwacha Yanga alama moja. Endelea kusalia nasi kwa mfululizo wa matukio yote ambayo yataendelea hapa katika kijiwe hiki cha stesheni Posta Dar es Salaam.